Mercy, tupo na nani studioni?
Kipekee kabisa mabibi na mabwana, tunamleta kwenu si mwingine ni Boom Shakalaka.
Ndio. Shakalaka.
Boom. Karibu sana. Asante. Huyu ni mchekeshaji, lakini ni mchekeshaji ambaye nikisema anafuata nyayo za Charlie Chaplin.
Ndio. Ya, ataweka sawa kama tutakuwa tuko sahihi ama sio sahihi, ataweka sawa.
Sawa, ndiye ambaye tunazungumza naye leo hapa kuangalia kama alivyotujuza mwenzetu Elesia Haule umuhimu wa siku hii, ambavyo namna gani ina umuhimu kwa wachekeshaji na watu ambao wamejiajiri katika tasnia hii ya ucheshi, maana hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine.
Ndio.
Karibu sana tena kwa mara nyingine.
Asante.
Kwanza kwa mtazamaji ambaye hakufahamu au ndo anakuona kwa mara ya kwanza au alikuwa akikuona lakini hajui huyu ni nani, nafasi yako sasa hii, mueleze wewe ni nani?
Kwa majina naitwa Boom Shakalaka. Haya ndo majina ya kazi. Ingawa jina liloandikwa kwenye vyeti ni Pastor Pasco. Nafanya sanaa ya uchekeshaji na ushangazaji. Yaani wakati unashangaa na kuchekesha wakati huo huo, kwa ndo kazi wangu. Naitwa, au sana sana tuseme naitwa magician. Boom Shakalaka.
Hiyo jina la Boom Shakalaka mimi ndo nimelipenda sana.
Magician.
Baadaye utabidi utuambie ilikuwaje ukaanza kuitwa Boom Shakalaka. Tuambie Charlie Chaplin, kwa upande wako wewe unamtazama vipi ukiwa kwenye hii tasnia ya uchekeshaji?
Charlie Chaplin, unajua nilianza kwanza nafanya comedy kama comedy zamani kabla sijaanza kuichanganya na magic. Ila inspiration wangu kabisa alikuwa ni Charlie Chaplin. Yeah. Nilikuwa natamani sana kuwa kama yule mbaba, kwenda kwa speed kama yeye. Ni vile tu sina ndevu za hapa hivi.
Mustache.
Ningekuwa na ule mustache. Hivi mustache ni za huku kote au ni hapa tu? Hii tuite Charlie Chaplin, maana mustache ni zile za huku.
Haukuwa na Charlie Chaplin.
Sikuwa na Charlie Chaplin ndevu hapa hivi. Ile kofia ninayo kama Charlie Chaplin nyumbani.
Okay.
Kwa ukija kuangalia performance zangu nyingi na perform kimya kimya kwa sababu naamini ukiperform kimya bila kutoa sauti unaenda kimataifa, kwa sababu haijalishi ni nchi gani yani yote anakuelewa kwa vitendo.
Anakuelewa kwa vitendo. Kwa nini tuendelee kuongea sana? Uwanja sasa ni wako wa kuonyesha mtazamaji kile ambacho unakifanya.
Ndio. Boom Shakalaka. Messi ametuambia hapana kuchekesha huko anakushangaza.
Na nishaanza kushangaa. No. No, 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 no.
Haiwezekani, no.
Hapana. Hapana.
Inawezekana vipi Messi?
Macho yetu na mtazamaji tunaona sawa?
Wewe wakati unaniuliza hilo swali na mimi najiuliza macho yangu na yako tunaona sawa kabla ya mtazamaji. Hiyo ndo Boom Shakalaka, mchekeshaji kwa njia ya ishara na vitendo bila hata kutoa sauti, lakini unacheka huku ukiwa unashangaa, sasa hii mbona inaelekezwa kwangu tena? Sije nikageuzwa kamera.
Imeenda wapi? No.
Basi inawezekanaje?
No. No, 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 no.
Basi ingekuwa Swahilini kwetu wanasema we kuweza. Kwa Messi kama alivyotuambia kwamba Charlie Chaplin ndo mtu aliyekuwa akimtamani sana kufanya kama yeye. Tunajionea wenyewe.
Nyundo ilimeza kupitia jicho, ilimeza kupitia pua.
Sasa Messi hapo itanihitaji utaalamu wa ziada kujibu swali hilo.
1, 2, 3, 4, 5, 6. 1,
3, 4, 5.
10.
1, 2,
3, 4, 5, 6. 1,
1,
2,
3,
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2,
2, 3, 1, 2, 3.
3.
Na ndo mambo ya Boom Shakalaka.
No way.
1,
1, 2,
3,
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12.
6, Kama ndo kwanza unajiunga nasi, huyu ni Boom Shakalaka, mchekeshaji ambaye anasema anakuchekesha huku akikushangaza. Wakati unashangaa huku unacheka, vyote kwa pamoja vinaenda sambamba na kwa uwezo wa kiwango cha hali ya juu sana. Glasi haikuwa na maji, maji yametoka wapi? Messi. Messi, kumbe Dar es Salaam huwa tunakuwa na uhaba wa maji wakati mambo yapo hapo.
No. Wakarungi.
Naam.
Tishu imerudi kama ilivyokuwa.
Wow. Messi, naendelea kushangaa. Niliwahi kuwa nakuambia kwamba nina uwezo kama huu, lakini naomba leo niweke wazi kwamba hapana. Hapana, sikuwa nikimaanisha kwa kiwango hiki.
Huyu ni Boom Shakalaka.
Yes. Messi, nataka kufanya nini tena sasa? Mtazamaji, hicho unachokiona kwenye runinga yako ni halisi halisia, kwa sababu nasi twaona hivyo hivyo. Boom Magician.
No. No.
Na hapana, inawezekanaje hiyo?
Ni kofia tena yenye ua.
Tara.
Oh.
Wow. Tukiinuka na tukasema
Aisee, makofi ya kibunge. Basi subiri, hayo tunaenda wote.
Haya, twende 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 twende.
Igwe.
Igwe. Igwe.
Igwe.
Igwe.
Igwe. Boom Magician. Hongera sana Boom.
Asante sana.
Ndio, uchekeshaji wa aina hii haukuwa wa kawaida sana kwenye mazingira yetu hasa ya Kitanzania. Yaani na kama ulivyosema kwamba mtu ambaye alikuwa anakusukuma kuingia katika level kama hizi ni Charlie Chaplin.
Ni kweli.
Lakini sasa kwenye kusimama kwenye yale majukwaa ya uchekeshaji na huku mnavyokuwa mnafanya rehearsal, ilikuwa ni ngumu ama rahisi kiasi gani kueleweka?
Siri ambayo nataka kuwaibia ni kwamba kiukweli kabisa
Ndio. Ndio.
nilianza kama mwigizaji.
Ndio.
Yaani nilimpenda Charlie Chaplin. Baada ya Charlie Chaplin nikampenda Mr Bean, maana watu wanaendana kimya kimya.
Ndio.
Nikatamani kile kitu, nikaona ni changamoto kufanya kile kitu kwa sababu niliona wanaofanya ni wengi. Nikaona nijitofautishe nifanye magic. Sasa nikaanza kufanya magic peke yake, nikaona sasa kwa bongo ndo mnaita mazingaombwe. Watu wanaogopa. Nikaona ili sasa niweze kuwasogezea watu wakiwa na enjoy, niwafanyie kwa kuyachanganya tena na ile comedy ambayo nilikuwa niliacha nyuma.
Wow.
Kwa changamoto ilikuwa ni kuunganisha kitu anachokiogopa na kitu anachokifurahisha ili iweze kuwafurahisha kwa pamoja.
Wow, hongera sana.
Na umefanikiwa, maana sisi tumefurahi na tumeshangaa.
Hakika, hakika. Kwa sababu
Sasa hizi pesa hapa zinaweza zikatumika kwa matumizi mengine au ni kwa ajili tu ya uchekeshaji?
No. Hizi ni kwa ajili tu ya uchekeshaji.
Maana tulisikia kwamba huwa hazitumiki kwa matumizi mengine.
Hazitumiki kwa matumizi mengine. Ila inategemea, kuna nyingine zinatumika, kuna nyingine hazitumiki. Kwa hiyo ni maamuzi yangu mimi mfanyaji nikiamua kwamba hizi zitumike au zisitumike.
kwa hiyo
Lakini kwa wewe hapa ni kwa ajili ya uchekeshaji.
Ya, hii ni kwa ajili ya uchekeshaji.
Maana watu tu wangechukua namba yako wakupigie.
Yeah, watu wanasema tuna
Ututengenezee 10 10 hapa za kutosha.
Na alafu hii kitu najua inafundishwa.
Ndio. Ndio tutaka kukuuliza wewe, hii issue ya unavyofanya uchekeshaji ukiwa umechanganya na magic ama mazingaombwe ni kitu ambacho umesoma, umeenda darasani ama uli Google ama ni vipi?
Niseme kama vile nilizaliwa hivi, alafu nika improve kutokana kwamba nikuona nilijihisi na uwezo wa kusimama mbele za watu na uwezo wa kufanya kitu mbele za watu.
Ndio.
Sasa ule uwezo nikautoa kwenye sekta fulani, nikamwambia huu uwezo ngani uwekeze kwenye kufanya magic. Ndio nikaanza kufanya magic. Kwa nilijifunza na naamini anaweza akajifunza yeyote.
Ndio.
Na kuna darasa maalum naandaa kwa ajili ya kufundisha.
Okay.
Wachache lakini wasiwe wengi, wachache ambao ili nijisupport tuweze kukua kwa pamoja, tuweze kuwa wengi make. Wakitaja taja magician unayemjua watataja Boom Boom Boom. Kwa hiyo natamani nifundishe wengine ili tuwe wengi.
Kwenye mitandao ya kijamii wanakupataje?
Kwenye mitandao ya kijamii ni Instagram natumia Boom TZ, B O O M T Z. Ndio natumia Instagram. Kuona video zangu ndefu na nyingi. YouTube natumia na penyewe Boom TZ, B O O M T Z. Na ukiachana nayo pia huwa na perform kwenye events mbalimbali, kama kuna events za watoto, conference, najifix kuendana na mazingira. Na perform events zote isipokuwa msibani. Na sichagui mazingira, akajua kuna wengine sasa huyu hapa tukimleta maeneo haya hapa afanye. Mimi nafanya popote.
katika mazingira yote na
Isipokuwa msibani, ieleweke.
Na isipokuwa msibani.
isipokuwa msibani.
Maandalizi yako huwa yanakuwaje? Na kuna muda unafanya mazoezi, maana kama sisi hapa kuja kwenye kipindi tunajiandaa.
Maandalizi yangu,
Wewe maandalizi yako huwa yanakuwaje?
kuna baadhi ya vitu najiandaa, baadhi sijiandai. Inategemeana tu kwa ukinikurupusha hivi ukaniamsha, hey, tuoneshe kitu. Naweza nikakuonesha kutokana na vitu vilivyopo. Naweza nikakuonesha kwa vitu nilivyovivaa. Kwa muda mwingine kwamba unavyotembea, magician waga unaambiwa bora utoke una hela, lakini usitoke una bunda la karata. Kwa sababu kwenye bunda la karata humu kuna vitu vingi unaweza ukafanya kama magician. Kwa hiyo kuna ambavyo unajiandaa, kuna ambavyo hujiandae.
Na wanasema siri ni nini ya kuwa magician? Maana kuna wengine wanasema una concentrate, yani unahakikisha akili yako yote ipo pale. Wengine wanasema unatupumbaza hapa, sisi tunachoona tunaona ambacho wewe unataka. Siri ni nini?
Siri ni kutowafanya nyie mpumbazike, yani ni kutowafanya nyie mjihisi kama vile nimewapumbaza na kuwafanya nyie muenjoy. Kwa hiyo kwa hivi siri kubwa ni kuhakikisha ninayemfanyia anakuwa entertained. Kwa mfano, sawa. Unajua kwenye magic tunaambiwa kwamba magic nzuri ni ile inayotokea kwenye mkono wa mtazamaji na sio mikononi mwangu, kwa sababu sisi mikono yetu wanaamini ni miepesi, inaenda haraka, ile inayotokea kwenye mikono ya mtazamaji. Na ukija kwa magician, audience unaowapenda ni audience wa kike. Kwa sababu audience wa kike na watoto, kwa sababu wale wako complicated.
Kwa nini?
Audience wa kike utamwambia fanya hivi atafanya, ila wa kiume utamwambia fanya hivi. Utamwambia fanya hivi mkono atakwambia, kwa nini tutumie mkono? Tutumie huo huko huko.
Okay, yuko
Kwa audience tunawapenda audience wa kike. Utaniruhusu nitumie mikono yako?
Ah, hapana, hapana.
Kiusalama, kwa usalama. Ni salama.
Usije ukawasha moto kwenye mkono wako.
Hapana, hatuwezi. Sasa audience wa kiume tukutana nao ndo tunafanyia vitu vigumu vigumu. Kuweka misumari puani, kufanyaje hivyo ni audience wa kiume. Lakini audience wa kike kubadilisha nanili vitu rangi kubadilika, vitu vidogo vidogo kutunanili. Naomba nikuoneshe kidogo.
Ah, mfanyie.
Kidogo tu.
Boom Shakalaka, mfanyie huyo.
Kwa heshima bwana.
Ha! Kumbe unaogopa.
Ah, mimi naogopa kabisa.
Alafu nakuhakikishia haina shida kabisa.
Na usinifanyie.
Yalla.
Usinifanyie. Asante sana. Usije ukanibadilisha rangi shati yangu bure ikawa nyeusi hapa.
Messi hiyo nalipia, Messi hiyo nalipia.
Alright, sasa hii
Ah ah.
Hiyo nalipia.
hela tuichukue. Unasikia Messi?
Ehe.
Tushirikiane hii hela tuichukue.
Ehe.
Messi hiyo nalipia.
Ili nifanyiwe
Hii hela ngoja iweke.
Ufanyie mazingira,
mazingarau. Ah.
Alafu unasikia?
namlipia mtazamaji.
Unasikia? Alafu ni simple.
Messi hiyo nalipia.
Hii Messi usinikoseshe hii hela.
Nalipia.
Ona katoa vibunda.
Hiyo hapa Messi umekataa?
Messi
Ah, hela yangu imepona.
Tuna audience wa kike
maskini.
Wamekimbia.
tunampiga picha hapa ni wa kike. Sema kwa bahati mbaya tuje ndio mpiga picha.
Basi Messi, na muda naona nao sio rafiki wewe. Okay. Ah, nimekuelewa. Naheshimu maamuzi yako Messi.
Maskini.
Ah.
Basi ngoja nimuoneshe, nikuoneshe.
Hapana, hapana, hapana.
Hey, hey.
Kwa sababu
Na wewe unaona unaogopa?
Hey.
sio kwamba naogopa.
Muda sio rafiki.
Ila kujiandaa.
Ila wakati natoka nyumbani ila alikuwa kwenye ratiba zangu.
Boom Shakalaka, umeona audience wa Kitanzania
No.
Umetisha sana.
tulivyo waoga. Kwa hiyo mna kazi ya kutushawishi ili tusiwe waoga na tukawa tunaamini ni magician.
Nimewaona. Yani.
Kwa hiyo Boom Shakalaka hii sasa, wale ambao wameandaa tafrija zao na walikuwa wanajiuliza wamuite nani, hiyo inabidi wakualike na wafanyie hiyo.
Yeah.
Messi kaogopa na hela.
Kabisa.
Messi nitaka hii teni bana hii.
Yani aisani Messi kwa kweli, yani kama umenikosesha hii hela. Ni matumaini yangu utanilipa.
Pole sana.
Messi utamlipa, atakulipa.
Lakini tumefurahi, nitakulipa, lazima nitakulipa. Tumefurahi kuwa na wewe kwa siku hii ya leo. Muda wetu nao sio rafiki. Asante kwa vyote ambavyo umetufanyia hapa. Bila shaka kwa wale wenye event watakutafuta, umeshatutajia mitandao yako ya kijamii.
Boom TZ.
Naomba niwatajie na namba kama utajali.
Kwa haraka haraka.
Okay. Namba yangu ya simu ni 07 54 57 18 91. Tunaweza tukafanya kazi pamoja. Nafanya kwenye events mbalimbali, najiflame kutokana na event. Kama ni watoto navaa kitoto anavyopenda vile, kama Coco aga navaa kama Coco na gitaa, nafanyia magic. Kama ni event ya watu wazima. Mwili ndo huu, uzuri unakubali kila mavazi, navaa suti na perform kwa nani.
Asante sana Boom Magician.
Asante sana. Leo ni siku ya mama wa kijijini.
Umama wa vijijini.
Na mama wa kijijini kwa sisi Boom Magician tunaona na wale nao ni ma magicians. Nao wana maajabu. Kwa jinsi ambavyo wanafanya kazi zao ni maajabu.
Ndio.
Usimsahau mama yangu. Yule mama naye ana maajabu, yule mama ni wa kijijini naye ana maajabu.
Na mama yako
Na ana maajabu.
mwambie nini? Una ujumbe gani kwake?
Aise, yule mama. Yaani bila yeye nisingekuwa hapa hivi. Kwa hiyo mimi namshukuru mama yangu wa kijijini, Mama Boom.
Nashukuru sana umenilea, umenisupport kwa hii kazi licha kwamba hii unajua mzazi kumruhusu mwanae kufanya kazi ni ngumu. Lakini yule mama aliniruhusu licha kwamba alikuwa ni mtu wa kanisani. Kaniruhusu nikafanya kuonesha kipaji changu. Alafu uzuri wa mama kijijini, sijui na wenyewe kweli ni magician. Maka anakubonda, alafu bado unampenda. Anakufanyia yani.
Okay, asante sana.
Asante.